Serikali kwa kufanya kazi kwa bidii, serikali yetu ya awamu ya sita ikiongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hakika tumepiga hatua kubwa katika sekta hizi takriban 4-5 ambazo nimezitaja, ikiwemo ya barabara, reli, umeme pamoja na madini na pia mawasiliano ya simu. Kwa sababu kwa mfano mwaka jana tulipata gharika ya iliyotokana na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Tayari serikali imechukua hatua, zaidi ya bilioni 840 zimewekezwa, ikiwemo bilioni 140 katika mkoa wa Lindi. Na tunaishukuru serikali. Sisi mkoa wa Lindi tulikuwa wa kwanza kusaini mikataba ya wakandarasi waliokwenda kujenga, ambao sasa hivi wako site wanajenga barabara mbalimbali katika maeneo yetu. Lakini ufanisi ulioonyeshwa katika ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ni ufanisi wa kuigwa barani Afrika. Kwa kweli unakwenda vizuri na umeanza kuleta tija kwa kuleta umeme mwingi katika maeneo yetu au nchini kwetu, na ziada imeanza kupatikana. Lakini hata kwa mikoa ya Lindi na Mtwara tayari uzalishaji wa umeme umeongezeka kwa zaidi ya megawati 22.5. Na ukichanganya sasa na zile megawati takriban 22 zilizokuwa zinazalishwa mwanzo, sasa hivi tuna zaidi ya megawati 44 zinazalishwa na ambazo tumekuwa tukitumia umeme na kusaza, kwa sababu matumizi ya mikoa ya Lindi na Mtwara ni kama megawati 27 tu. Kwa hiyo tuna zaidi ya megawati 14 hazitumiki kwa sasa. Lakini utekelezaji wa mradi wa SGR ni kielelezo tosha kwa namna ambavyo serikali yetu inazingatia kuweza kutatua changamoto ya miundombinu ya reli ambayo katika siku za nyuma ilikuwa inasumbua kwenye usafirishaji wa abiria pamoja na usafirishaji wa mizigo. Nishati ya umeme kama nilivyosema, kwa kweli tumepiga hatua kubwa. Kwa hiyo nawapongeza pia mawaziri, nikianza na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati, ndugu yangu Mheshimiwa Abdallah Ulega, waziri wa ujenzi na naibu wake, lakini pia waziri anayehusika na masuala ya rafiki yangu Mheshimiwa Jerry Silaa kwa kazi nzuri katika wizara yake ya mawasiliano. Kwa hiyo mimi ningependa kuchangia kwanza kwa kuanzia na zile barabara ambazo zinatengenezwa kwa kupitia zile bilioni 140 ambazo serikali imezitafuta. Kazi inaendelea vizuri, lakini kuna changamoto kwenye wale makandarasi kufika site. Baadhi ya maeneo makandarasi hawajafika site. Naiomba serikali iweze kuwasimamia wakandarasi wote wawe site, kwa sababu mkataba uliowekwa ni unadumu kwa miezi 10. Kwa hiyo leo mikataba ilisainiwa tangu mwezi Oktoba tarehe 7 nakumbuka, na sisi wabunge tulihudhuria wa mkoa wa Lindi, lakini baadhi yao hawajafika site, hawajaanza kazi. Nimpongeze mkandarasi mmoja ambaye wiki moja tu baada ya kazi zile kutolewa na kusaini ile mikataba tayari alishapeleka vyombo pale site, anaitwa Makapo Contractors. Nampa hongera sana huyu mkandarasi, na kwa kweli anakwenda vizuri sana. Mheshimiwa Waziri mwezi uliopita alikwenda kutembelea na aliona kazi inavyoendelea pale. Tena huyu bahati nzuri ni mkandarasi mzalendo. Hii inatujengea uwezo, inaonyesha namna gani wakandarasi wetu wameiva sasa kuweza kufanya kazi kubwa kubwa kama hizi ambazo zimetolewa. Lakini pia changamoto ya pili katika ile miundombinu ya barabara ni kwenye diversion, kwenye yale madaraja. Sasa hivi wiki iliyopita zaidi ya maeneo 4-5 madaraja makalvati madogo yaliyowekwa ya plastiki yamezolewa na mengi yamesukumwa kwenda baharini kutokana na mvua zilizonyesha wiki iliyopita. Kwa hiyo nilikuwa naomba wizara iangalie uwezekano wa ile teknolojia ya kutumia makonteina. Yale makonteina ambayo amezungumzia Mheshimiwa Chaurembo, mbunge wa jimbo la Mbagala, hayajawekwa maeneo yote. Ukienda barabara ya njia 4 Kipatimu, makaravati mengi yamezolewa na maji, yameondoka kutokana na mvua hizo zilizonyesha. Kwa hiyo kote huko waweke makonteina ya futi 40 40 ili tuweze, wakati madaraja yanaendelea kutengenezwa, basi gari ziweze kupita za abiria na za mizigo, ili shughuli za kibinadamu ziweze kuendelea, hali ya maisha iweze kutengamaa na kuwa bora, kwa sababu hali si nzuri tangu mwaka uliopita tufani zile zilipotokea. Lakini pia kwenye upande wa umeme, nilikuwa napenda kushauri kwamba Sasa wakati umefika wa kuharakisha ule mradi wa gridi ya taifa kuchukua umeme kutoka Tunduru kuja mikoa ya Lindi na Mtwara, ili pale inapotokea dharura kupitia mitambo yetu iliyopo Mtwara na ule uliopo Somanga kuwe na alternative ya kupata mawasiliano toka katika eneo hilo kwa njia hiyo ya umeme ambao unapatikana kupitia gridi ya taifa. Kwa nilikuwa naomba huu mradi uharakishwe. Lakini pia kwenye swala la SGR tumeshuhudia reli yetu imekuwa ikipita katika maeneo ambayo yaliainishwa tangu enzi za wakoloni. Mkoloni wa Kijerumani ndiye ambaye alianzisha Central Railway Line. Lakini pia kuna reli inayoenda kaskazini, mikoa ya kaskazini, na ile reli ambayo ilikuwa inatoka Mtwara kwenda Nachingwea. Reli ya Mtwara Nachingwea imekufa, lakini hii reli ya kati unakuta SGR imekuwa ikipita katika maeneo yale yale ambayo MGR inapita. Kwa hiyo hili naona ni tatizo kwa upande wangu. Nilifikiri sasa kwa kuwa naona kabisa kuna uwezekano MGR ikashindwa kufanya kazi kwa ufanisi kwa sababu watu wengi watakimbilia kupanda SGR. Watu wengi watasafirisha mizigo kupitia SGR. Kwa kuna uwezekano wa kufa kwa reli ya MGR kwa sababu itakosa ufanisi wa kushindana na SGR kwa sababu inapita mule mule. Kwa katika siku zijazo niombe serikali ibuni kwanza, ibuni mfuko wa kujenga hizi SGR kama tulivyofanya kwenye mfuko wa barabara, kama tulivyofanya kwenye mfuko wa maji, pia uundwe mfuko wa kuendeleza miundombinu ya SGR ili hatimaye tuweze kuunda sasa ile ambayo ilifanyika kama ilivyofanyika kwenye umeme, tuna gridi ya taifa ya umeme, kama ilivyofanyika kwenye maji, tuna mwelekeo wa kuwa na gridi ya taifa ya maji. Basi tuwe na gridi ya taifa pia ya barabara ambayo pia tutaangalia yale maeneo ambayo yakupitiwa na hii reli. Tangu reli za MGR hazikupita huko, basi kule ndio tukupe kipaumbele. Tuone barabara ya reli inatoka Dar es Salaam kwenda Lindi kwenda mpaka Mtwara, lakini kuna ile ya Mtwara corridor kutoka Mtwara kwenda mpaka huko kwenye madini ya makaa ya mawe Songo Kiwira na kwingineko.
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa.
Baada ya kusema hayo, nasema naunga mkono hoja.
Asante
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mabula, Angeline Mabula, jiandae Mheshimiwa Sofia, jiandae Mheshimiwa Fiayo.
Asante Mheshimiwa Naibu.